Hadha kulli, ndio. Na kutokana na haya yote tuliyoyasoma, sawa eh? Faqad qama almujtami alislami, imesimama jamii ya Kiislamu, jamii ya Kiislamu ikasimama fi sadri alislam ala maaniyi aladala, katika kuanzisha Uislamu, mwanzo wa Uislamu, ala maaniyi aladli, kushikamana na uadilifu kimaana, wal iltizami biha, na kujilazimisha kushikamana na uadilifu. Jamii ya Kiislamu ilijilazimisha kushikamana na uadilifu, sawa eh? Kila mmoja akajilazimisha na kujitahidi kuwa mwadilifu dhidi ya mwenzake, kuanzia raia mpaka viongozi waliokuwa wamewatawala walijitahidi kufanya hivyo, na kwa kuwa walijitahidi kuingia kwenye jambo hili, basi walifanikiwa, wakashinda kila walichokielekea bila kulazimishwa na dola iliyokuwepo madarakani. Wakienda kombo, anasimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza, hichi mnachotaka kukifanya kitatuharibia katika jamii, msifanye. Ilikuwa anafanya hivyo basi. Kwa hiyo watu walijitahidi wao wenyewe, wakawa wameshikamana vizuri katika jambo la uadilifu, wakaondoa dhulma, wakawa hakuna mtu anamdhulumu mwenzake hata kwa neno moja, hakuwahi kufanya hivyo. Kila mmoja alishikamana na kumheshimu mwenziwe na kumlinda mwenziwe. Sio kwamba labda watu walilazimishwa, hapana. Watu walielekezwa, wakaelewa, wakafanyia kazi wenyewe. Kuna kipindi wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vitu vilipanda bei Madina, raia wakaandamana wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwambia, ya Rasulullah, ghalla sila, vitu vimepanda bei, fasa'ir lana, hebu tusaidie katika hili, ushushe bei vitu, waambie hawa wafanya biashara washushe vitu bei. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allaha huwal musa'ir, Allah ndiye mshushaji wa bei. Mwambieni Allah, sio mimi. Mimi najua mtu biashara kaipata vipi, na sijui. Huwezi kumlazimisha mtu uza kwa kiwango hiki, madhali hujui biashara ile ameinunua vipi. Akawaambia Allah ndiye mwenye utaratibu huo, nyinyi nendeni kwa Allah, mwende mkamuombe Allah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia, mimi nahitaji kwenda mbele ya Allah nikiwa sina kesi ya mtu hata mmoja katika watu. Nikiwa na makosa niwe na makosa yangu mimi binafsi, lakini sio kesi kati yangu mimi na mtu mwingine. Sihitaji hicho kitu. Kwa hiyo kadiri hali zilivyokuwa zikibadilika, watu walielekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yao yanyooke. Lau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Allah anasema hivyo, kama watu watamkubali yeye vizuri, wakashikamana na yeye, wakamsikiliza yeye, basi atawafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, hawatapata shida. Na kinyume chake, wakimwacha yeye, basi baraka atafunga, watapata shida. Kwa hiyo kila mmoja ajilazimishe kumheshimu mwenziwe, aheshimu heshima yake, aheshimu mali yake, aheshimu kila kitu. Ikitokezea muamala, kufanyiana muamala, kila mmoja amhurumie mwenziwe. Kama kuna muamala wa kibiashara mnataka kuuziana, kila mmoja amhurumie mwenziwe, ndio taratibu. Kama wewe unahisi kwa kuuza 5,000 tu umeshapata faida, basi muuzie ndugu yako kwa 5,000. Usilazimishe uuze 8,000 10,000, muonee huruma. Na wewe ukihisi kwamba hii biashara naniuzia 5,000, lakini hii biashara kwa ilivyo inaweza kufika hata 7,000, basi muongeze kidogo. Hivi ndivyo waliishi masahaba radhiallahu anhum. Watu wema waliishi hivi, wakaenda vizuri, maisha yao yakawa sawa. Hawakuwa na magonjwa tuliyokuwa nayo sisi, hawakuwa na shida tulizokuwa nazo sisi kabisa kabisa. Sisi hatuna uadilifu katika kipengele hata kimoja, hatuna. Si kwenye biashara, si kwenye kuheshimiana, hatuheshimiani wenyewe kwa wenyewe kuheshimiana. Kama umemkodi bodaboda, labda hebu nipeleke pahali fulani, kapeleka, nisubiri, amekusubiri. Nipeleke na sehemu fulani, kakupeleka, nisubiri, kakusubiri, mpaka umemaliza shughuli zako, nirejeshe nyumbani. Na sasa bei gani? Kwambia pengine ndio unaheshimiwa wewe ustadhi, au sio? Alete tu. Basi unatoa 2,000 unampa. Basi 2,000. Hebu fanya hizi hesabu alizokupeleka akakusubiri. Ulitakiwa kama akikwambia nipe 5,000, umwambie hapana, umefanya kazi kubwa zaidi, chukua 7,000. Masahaba waliishi hivi, kinyume na sisi, kila mmoja anamlalia mwenziwe yeye apate zaidi. Fikra zetu tunavyofikiria kwamba tutatajirika kwa taratibu kama hizo, hatuwezi kutajirika kwa mfumo huo, wala huwezi kupata sana kwa mfumo huo, wala hutakula hasara kwa kuwapa sana wenzio na kuwaonea huruma, hutakula hasara. Tunaelewana eh? Kwa hiyo walijitahidi kushikamana na hivyo vitu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia baraka nyingi sana. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu siku moja alikwenda kwa Rasulullah akamwambia, Rasulullah, mbona tumekuwa watu wa kupata baraka sana sisi, kila tunachokifanya sisi tunafanikiwa. Vipi mambo haya? Isije kuwa Allah anatulipa sisi hapa duniani halafu tukaenda huko tukawa tuna kitu. Allah akamwambia, Mtume akamwambia, hapana, Allah hakulipi, Allah anakuonyesha tu kwamba wewe ukifanya vizuri katika kazi zako na yeye atakufanyia vizuri.
Ni atakufanyia vizuri. Sisi hivi vitu tumekosa. Akamwambia, na hapo bado mkikutana naye siku ya Kiyama ndio mtakwenda ona starehe zote hizi mtakazokuwa nazo. Siku mkikutana na starehe za siku ya Kiyama, nyie mtasema kwamba kule duniani tulikuwa jela. Mtasema hivyo. Jamani, maisha haya hayatakwenda na kunyooka na kufanikiwa kwa kubania sana na kwa kuvuta sana kutoka kwa wenzako. Kama amekuja anahitaji mtu kupimiwa chakula, unampimia unabakisha kidogo. Kama ni kwenye mizani, kama chakula kimepikwa, kama ni kitambaa, lazima ubakishe. Huyu nchi mbili, yule nchi tatu, huyu nchi nne, unawapunguzia tu. Fikra zako wafikiria kwamba nikipunguza sana, hata ikifika jora zangu tatu nitakuwa nimepata karibu mita 5 au 20, nitakuwa nimefanikiwa sana. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Si katika mazingira hayo. Umeelewana eh? Kwa hiyo hii ndivyo wenzetu walijilazimisha. Sema wa min ajli hadha, na kutokana na haya kula yote ambayo tumeyasoma hapo nyuma, faqad qama almujtami, ilisimama jamii islamia ya Kiislamu fi sadri alislam, katika kuanzisha Uislamu, ala maaniyil adli, kwenye maana ya uadilifu. Ulishikwa uadilifu kimaana, sio kimaneno maneno. Ulishikwa uadilifu kimaana. Sisi tunataja sana uadilifu, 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 lakini tukienda kwenye matendo hatuna uadilifu, hatuna. Ni kitu cha kawaida tu mtu kukuwapia, wallahi chatoka Ulaya hichi, kumbe chatoka hapo Makunduchi. Wallahi hichi bwana chatoka Hungary hichi, au sio? Kumbe kinatoka India. Haoni shida, original. Kumbe vile hamna lolote. Sisi tumekosa, hatutafanikiwa hata kidogo. Ndugu zangu, anayepanga muhogo tena watu wengine hata sijui wako hapo. Mfano kama fungu la muhogo lina vipande vitano kwa mfano, basi vile vidogo vidogo aviweka huku chini, au sio? Yale makubwa ndo anaweka juu. Hivi ndio kweli mtu hata viona vidogo vidogo huku chini? Yaani unajidanganya mchana Una mihogo yako mitano umeika pembeni huku, akikwambia hebu nionje kwanza, unamkatia ule mtamu ule unaojua wewe, au kama umeupika umeiva sana unamuonyesha, unaona huu. Akifika nyumbani atakakula muhogo hauliki, anatupa. Kama ni samaki wabovu wajua hawa ni wabovu, shawaona wewe. Akija pale unamwambia hawa ni wazima, ananunua. Akifika kule samaki hawaliki. Kama sasa hivi tuna samaki wa Ulaya na wa Zanzibar, si ndio eh? Kama wale wa kutoka Ulaya unamwambia hawa wa hapa hapa, wa hapa hapa, kumbe wanatoka Ulaya, Pedu kwa jina jingine. Mwingine hawataki wale, sawa. Mtu mwingine hawataki wale, mwingine anawapenda. Sasa mtu kama unahisi huyu hawataki, mwambie. Tena jamani, kama biashara utaitia ukweli ndani yake, wallahi biashara itatoka na utapata faida. Kama muhogo ni mchungu, mtu kaja, vipi sheikh muhogo? Uambie ah, huu muhogo kidogo mchungu bwana. Unajisikia unajiuliza, sasa nikishamwambia tu muhogo mchungu ndio atanunua kweli? Wallahi atanunua. Atanunua, sema kweli. Fahamu. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipita sokoni. Alipopita sokoni Zabibu, walikuwa Waarabu wanamwaga zabibu tende chini hivi, kenda unachagua. Kaenda akaweka mkono kwenye shungu la zabibu mpaka chini, mkono ule kwa kusana na umaji umaji kidogo. Alipotoa akamuuliza jamaa, hii nini? Mbona umaji umaji huu? Sahaba wake wewe akamwambia, asabatu sama ya Rasulullah, imepata mvua kidogo ya Rasulullah. Unaelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia, kwa nini hukuweka juu, umeweka chini? Kwa nini? Kwa nini hukuweka juu? Unaweka chini, unaficha, unafanya ghushi. Hii si katika uadilifu. Akamwambia, anayefanya ghushi mimi simtambui, laisa minna, si katika sisi, man ghasha, mwenye kufanya ghushi. Sasa ukienda mbele ya Allah, mtume hakutambui, utaelekea wapi? Utafanya nini? Na ili mtume akutambue, ili ufanikiwe mbele ya Allah jalla jalal, akutambue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lazima uende nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ndipo atakutambua. Akakasirika. Na shaitani ndo anatufanyia tu udanganyifu huu, anakudanganya, ukiweka hivi itakuwa hainunuliwi, ukifanya hivi utapata zaidi, Alimradi atupate katika kila sekta. Sasa hivi hakuna tunda unakula ambalo lina maslahi katika mwili wako. Ukila hilo tunda lazima likutie gesi. Hakuna tunda hata moja, hakuna. Si ndizi, si nanasi, si lolote. Yote matunda hasa tunayokula sisi hapa mjini ndiyo hayafai zaidi, yote ya kulazimishwa. Hakuna tunda sahihi. Ukienda kwenye maziwa kila siku yananyeshewa na mvua, yanaroa. Kimuuliza, vipi shekhe, maziwa mbona mepesi? Sema mvua. Kwa hiyo yameingia maji maziwa kwa sababu imenyesha nini? Mvua. Tunaishi hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza akasema, la taakulu thamarat, musile matunda hatta yabdu salahuha, mpaka idhihiri ile maslahi yake, ipatikane ndani yake maslahi. Masahaba akamuuliza, ma salahuha ya Rasulullah, ni ipi hasa maslahi ya matunda ili tulijue kwamba hili tayari na kuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ihmara, mengine yanakuwa mekundu, isfara, mengine yanakuwa ya manjano. Sasa kwa kuwa watu wameambiwa mengine yanakuwa mekundu, mengine manjano, basi wanayalazimisha yawe manjano kwa lazima, wanayalazimisha yawe mekundu kwa lazima. Kama ni fenesi litapigwa mpaka liive, we huivi tu. Tunaelewana ndugu zangu? Katika hali kama hizi jamii yetu haiwezi kufanikiwa hata kidogo. Tunaelewana eh? Fama kana hunaka dhulma, hakukuwa na dhulma. Dhulma haikuwepo, watu walikuwa hawadhulumiani. Hata ikitokezea ni kwa bahati mbaya, kwa sababu ni wanadamu. Kwa hiyo makosa yataendelea kuwepo, maana ni wanadamu, lakini ni kwa bahati mbaya. Sawa eh? Wala muhabatin wala ijhafin, hapakukuwa na dhulma wala hapakukuwa na watu kuliana mali zao bila sababu za msingi, hayakupatikana hayo. Wala ijhaf, wala kukandamizana hapakuwepo. Sisi kila mmoja anataka kumkandamiza mwenziwe, kila mmoja.
Munapatana, kila mmoja amtukana mwenziwe kirohoroho, tunaita tampiga huyo, au sio? Tampiga huyo. Kama kitu cha 20,000 unalazimisha lazima uuziwe 12,000, na muuzaji naye kama kitu cha 20,000 analazimisha lazima auze 25,000. Hapakuwa na vitu kama hivyo. Wa innama kana hunaka al-adl, kulikuwa na uadilifu asarimi, tena uadilifu uliokuwa unakata, alladhi, ambao yatasawi amamahu sharifu walwadhi'u, wanakuwa sawasawa mbele ya uadilifu huo, wanakuwa sawasawa aliyekuwa sharifu na aliyekuwa dhaifu, wote wanakuwa sawasawa. Uadilifu ulikuwa unakata, unachoma. Kila mmoja ana wasiwasi wa kuja kumdhuru mwenziwe, naye akaja akadhuriwa. Kila mmoja. Dereva barabarani anachunga heshima ya mtu mwingine, baba nyumbani anachunga heshima ya familia yake, jirani anachunga haki ya jirani yake na heshima ya jirani yake, kwa sababu wanajua sheria zilizokuwepo hazimuachi mtu yoyote. Atafanya kosa, hizi sheria lazima zitamshika. Basi ni lazima jamii hiyo itakuwa sawa. Lakini jamii ikiwa huyu anajua mimi hata nikifanya nini sina kosa, atafanya anachokitaka, labda kwa sababu ana pesa, labda kwa sababu wa ukubwa ukubwa kidogo upo kwao, atafanya anachokitaka, atafanya atakavyo. Ana gari lile kubwa, ukiingia kwenye laini yake anakupeleka tu, mwambia nenda huko ukafe shenzi wewe, hana kosa. Watatukanyaga kweli kweli. Hadi uwe makini shekhe, ukitembea barabarani kuna watu hawana makosa. Ile mtindo ule wa kufanya hivi, waipisha gari hivi, pita kule mbali. Allah akiandika ije kule mbali, ikuchukua ikuue, huyo ndo kaandika. Usipeleke peleke mabega namna hii, huko barabarani hakufai. Kadiri wasimamizi wanavyosimamia, lakini hamna. Wenzetu hawakuwa hivi, sawa eh? Wal kanuni alislami, na ile kanuni ya Kiislamu, alladhi, ambayo yakhda'u lahu aljamii alkhalifa wa man adahu, jamii, kanuni ya Kiislamu, yakhda'u lahu aljamii, watu wote wanainyenyekea kanuni, katiba, wote wanaiheshimu katiba yao. Ilivyosema Qur'ani ndivyo wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa Qur'ani imesema atakayemuua mwenzake na yeye auliwe, kila mmoja ananyenyekea hili, hamuui mwenziwe. Na kama kuna kanuni zilizowekwa na serikali, hata wote wataziheshimu hizo. Serikali inaruhusiwa kuweka kanuni kwa mujibu wa nchi yao na taratibu za maisha yao, vitu ambavyo wameshindwa kupata kwenye Qur'ani, na viko vingi tu. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annasu ala shurutihim, watu wataendelea na kuruhusiwa kusimamisha sheria zao, malam yuhallilu harama, madhali hizo sheria hazihalalishi haramu, wala yuharimu halala, wala haziharamishi halali. Kwa mfano, Kwa mfano, tuna njia hii hapa ya kutokea darajani unakuja zako mchangani kwa Sheikh Aliani. Hile dola imeweka kwamba gari itaenda tu, lakini haifanyi nini? Hairudi. Tunaelewana? Tukio hili litakiwa kuheshimiwa na mheshimiwa na watoto wa mheshimiwa na waliokuwa si waheshimiwa, wote wanyenyekee. Sio akaenda tunaita no entry, Akienda no entry aliyekuwa kwao kidogo zipo zipo hana kosa. Akienda no entry aliyokuwa hahehohe ndo anashtakiwa. Hii si kunyenyekea katika kanuni. Tunaelewana? Jamii yote inyenyekee jambo ambalo limewekwa kikanuni. Tumewekewa kanuni ya kuvaa helmet kiendesha chombo cha maringi mawili, au sio? Wanatuambia kwamba inasaidia helmet ikitokea accident inakuhifadhi kichwa. Tuchukulie hivyo basi, kanuni hii yatakiwa iheshimiwe na jamii nzima, sio inaheshimiwa na kina Mohamed Rashid tu. Iheshimiwe na jamii nzima, aliyekuwa dhaifu dhaifu na aliyekuwa qawiyun na aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa ghaniyun tajiri, wote wanyenyekee kwenye kesi hii. Sio mpaka mfukuzane tena na askari. Nyenyekea. Sasa kuna wengine na wao maskini, maskini hana lolote, lakini naye pia hataki kunyenyekea kwenye sheria. Huyu anaitwa maskini jeuri. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maskini jeuri haingii janna. Wewe huna chochote ulichokuwa nacho, halafu pia jeuri. Usiwe jeuri, heshimu angalau ule umaskini wako, kwamba mie kwa umaskini niliokuwa nao sina kitu, nikikamatwa sina helmet nitadhalilishwa sana, nitasumbuliwa sana, bora nivae helmet maana sina kitu. Lakini na yule aliyekuwa ana kitu, hata kwamba akikamatwa atatoa pesa. Hii sio utaratibu na uadilifu katika jamii, kwa sababu wewe usipovaa utasababisha na mwingine asivae, na mwingine asivae, na mwingine asivae. Hizi ndo kanuni jamani, zimeruhusiwa na wala si kosa. Kama hii ya helmet, hii ina msingi katika kaida za kisheria. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dirara, mtu asijidhuru mwenyewe wala kumdhuru mwenziwe wala usimsababishie madhara mwenziwe. Kwa hiyo kwa kuwa kutokuvaa helmet kutasababisha madhara, vaa. Wala si lazima mpaka tena ushikiwe bakora. Hili ni jambo linakusaidia mwenyewe. Katika kila jambo ambalo linakusaidia mwenyewe, hili hutakiwi kuhimizwa. Unatakiwa mwenyewe ujijue kwamba mimi katika maisha yangu hili ni muhimu kwangu, hili ni muhimu kwangu. Usisubiri mpaka kulazimishwa. Kwa mtindo huu itakuwa unaonekana kwamba hata katika hizo ibada alizokwambia Allah wewe ni mzito, kwa sababu ndio mpaka ulazimishwe katika taa. Basi zitapatikana faradhi kwa shida shida, hakuna jamaa, hakuna nawafili, hakuna kablia, hakuna baadia, hakuna duha, hakuna witri, hakuna lolote, kwa sababu taa yako wewe mpaka ulazimishwe. Hii si taratibu ya Waislamu wala si taratibu ya kibinadamu. Tunaelewana eh? Kwa anasema wote wanatakiwa wanyenyekee. Alkhalifatun wa man adahu, kuanzia kiongozi na wengine wasiokuwa viongozi. Kiongozi mwenyewe anyenyekee kwenye sheria, aiheshimu sheria, sio kwa sababu yeye ni kiongozi awe juu ya sheria. Yeye atakiwa kuwa mfano kwa raia zake, kuwaonyesha utiifu wa sheria. Aanze khalifa, Kiongozi. Neno khalifa linaachiliwa mpaka kwa kiongozi jamani, eh? Kiistilaha ndiyo khalifa tunawazingatia kwamba ni wale wanne ambao wameachwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati mwingine inatumika neno khalifa kwa maana ya nini? Ya kiongozi. Kwa hiyo aanze yeye, na hivi ndivyo walivyokuwa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib. Wao walikuwa ni mfano. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa yeye ni mfano katika kila sheria, yeye anaitekeleza kwanza. Hakuna sheria ambayo hakuitekeleza. Hakuna ibada ilikuja hakuitekeleza. Hakuna amali imekuja hakuitekeleza. Na vyote ametekeleza, akafahamisha, akatufundisha ili tupate mfano wa kufanya. Hivi hivi yatakiwa kwa kiongozi, akiwa kiongozi wa nchi, akiwa kiongozi wa mkoa, akiwa kiongozi wa wilaya, akiwa kiongozi wa shehia, akiwa kiongozi wa msikiti, akiwa kiongozi wa nyumbani kwake, mtu ahakikishe anaanza yeye kufanya uadilifu, kutii sheria. Tunafahamiana eh? Al-Khalifa, kiongozi, wa man adahu, na wengine wasiokuwa viongozi, wote wanatakiwa wanyenyekee katika sheria. Sheria, naelewana? Sheria haichezewi. Ukichezea sheria utaharibu nchi. Na pakiwa labda tunahisi kwamba sheria hii kwa sasa hivi itakuwa haiendani na mazingira yetu ambayo tumeiweka, tunataka kubadilisha, basi lazima ibadilishwe kwa utaratibu ili isisababishe vurugu. Tunaelewana eh? Waqad tarattaba ala dhalika, na hapo patapatikana kwenye jambo hilo, anna dhaifi kana ma'ahu almujtami'i bikulli quwwatihi, hakika ya mtu aliyekuwa dhaifu, kana ma'ahu almujtami', unakuwa pamoja na jamii, bikulli quwwatihi, kwa nguvu zake zote jamii. Jamii nzima itashikamana kumtetea mtu dhaifu mpaka apate haki yake. Sawa? Madama muhiqa, madhali yeye ndiye mwenye haki, basi jamii nzima inasimama mpaka mtu huyo apate haki yake. Jamii ikiishi hivi itafanikiwa, ndugu zangu. Kabla ya kupewa utume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maisha haya tunayosoma yalikuwepo wakati wa ujahilia pale Maka. Ilikuwa mwenye nguvu anakula kutoka kwa dhaifu, ndio maisha walikuwa wanaishi. Basi mtume bado hajakuwa mtume, kilifanyika kikao na mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye akaalikwa kwenye kikao hicho cha waheshimiwa, lakini bado alikuwa hajakuwa mtume. Akaalikwa kwenye kikao, akaenda kwenye kikao. Wale wanaosema dini na siasa, dini ni kitu kingine na siasa ni kitu kingine. Hapa Rasulullah aalikwa kwenye kikao cha waheshimiwa. Yeye ni mtume, hajapewa utume, lakini ni mtume. Maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama qablahu wa ba'da al-bi'thatu dirasa. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya utume na baada ya utume yote ni darasa. Maisha yake yote ni darasa. Maisha yake yote ni elimu. Akaenda kwenye kikao, wakakaa na viongozi.
Wakajadili, jamani, hebu sasa hivi hapa Maka dhulma imalize tena, mtu asidhulumiwe. Kama atatokea mtu akadhulumiwa, basi sote tusimame kumtetea mpaka apate haki yake. Watu wakakubaliana kwenye kikao, ikaandikwa. Kawaida yao ilikuwa watu wakishakubaliana kwenye jambo laandikwa, halafu linagongwa msumari pale kwenye Alkaaba, inatundikwa juu sheria hiyo, shatundikwa pale. Mtu yote atakayekwenda kinyume na sheria hiyo, basi huyo mtu lazima atashughulikiwa. Wakabandika pale. Basi watu wakaishi maisha mazuri, ikawa kudhuluma ikapungua. Na mtume alipopewa utume akaja akasema kwamba nilihudhuria kikao kabla ya kupewa utume, nimehudhuria kikao hicho, kikao ni bora kwangu kuliko kupewa ngamia wekundu. Kama nitapewa ngamia wekundu wengi, si bora kuliko kikao hicho. Na kama nitaitwa sasa hivi kwenye kikao kama hiki, nitaenda. Huyo Rasulullah anasema kama nitaitwa na waheshimiwa kwenye kikao nitaenda, maana ni kikao kilichokuwa na maslahi ya jamii, na Uislamu unaangalia jamii. Siasa ni kitu kingine na dini ni kitu kingine. Rasulullah asema nitaenda kwenye kikao nikialikwa na waheshimiwa, twende tukazungumze na tupange kwenye kikao jinsi gani jamii itaenda na itaishi, ili kila mmoja aishi kwa heshima. Mayahudi ndio wanatuchanganya changanya, changanya dini na siasa, maana sisi kwamba Waislamu sisi uongozi hautuhusu. Si Waislamu sisi si watu wa kuongoza ongoza. Changanya. Wanatupa hizo tafsiri. Sisi tunakubali, tunazipokea. Wao wanaendelea kututawala, wanaendelea kuchafua safu za Waislamu. Kwa maana kwamba ukishaambiwa wewe usichanganye dini na siasa, kwamba uongozi wewe haukuhusu, kwa hiyo hapo tena huhusiki na chochote chenye uongozi, usikusanye silaha, usitafute chochote wewe, maisha yako wewe wasubiri wao wakusaidie wao. Ndio taratibu zao walivyo. Na akitokea mtu kutaka kuchanganya dini na siasa, kiukweli ukweli watamshughulikia. Maana akichanganya dini na siasa atatengeneza silaha, ataweka uchumi wa sawasawa ili asitegemee Myahudi. Lazima huyo mtu wataendelea kumshikashika mpaka wamuondoe. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo anasema kwamba kiongozi yeye na yeye anyenyekee kwenye hizo sheria na wengine wanyenyekee katika sheria. Wakatarataba ala dhalika, na yatapatikana hayo, anna dhaifi, hakika ya yule mtu aliyekuwa dhaifu, kana ma'ahu almujtami, jamii yote itakuwa pamoja na yeye, bikulli quwwati, kwa nguvu zake zote jamii, maadama muhiqa, madhali huyo dhaifu yeye ndiye mwenye haki, jamii itamsaidia. Wala yadhiruhu dhafihi, wala hawaangalii na udhaifu wake aliyokuwa nao. Lianna quwwati almujtami, kwa sababu nguvu ya jamii, wal qanun, na ile kanuni iliyowekwa, maahu, iko pamoja na yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa hana wasiwasi kwa unyonge aliyokuwa nao. Najua mimi pamoja na unyonge niliokuwa nao, lakini akitokea mtu kunidhulumu, jamii yangu itanisaidia, basi hiyo jamii itaendelea. Lakini mtu akifika mahala anaona kwa unyonge niliokuwa nao mimi, akitokea mtu kunidhulumu mimi nitadhulumiwa tu, basi huyo mtu kama tulivyopita nyuma huku, inawezekana ikapelekea akaichukia jamii, inawezekana ikapelekea akaona hana haja ya kuishi kwenye jamii hiyo, inawezekana hata akajipoteza, akajitundika, akafanya na mambo mengine, kwa sababu anajua mimi sina mtu wa kunisaidia. Mtu kaenda kakopa, kanyang'anya, kapata angalau milioni 5 6, anaanza mtaji pale, anakuja mtu from nowhere, anaingia ndani, anachukua kila kitu, anaondoka nacho. Hakuna mtu wa kumsaidia huyu. Huyu lazima ichukie hiyo jamii.
Na ataona kwamba mimi sina haja ya kubakia kwenye jamii hii, bora tu niondoke. Akikosa imani ya sawasawa atajifunga kamba. Tunaelewana eh? Wakana alqawiyu, na ikawa mwenye nguvu, la tughni anhu quwwatahu au quwwatuhu, ikawa mwenye nguvu haimsaidii nguvu yake aliyokuwa nayo, maadama mubtila, madhali yuko kwenye batili, madhali yuko kwenye batili, nguvu yake haimsaidii. Unijui mimi nina nguvu, madhali yuko kwenye batili, nguvu haikusaidii. Mwisho wa siku utarudisha haki ya mtu. Tunaelewana? Lakini kama itakuwa mwenye nguvu, kanuni haimuulizi, anaweza kutukuja hapa akapiga ukuta akasema hapa pote pangumie, basi ndo pashakuwa pake tayari. Nyie kama mna karatasi zenu, mna vyeti vyenu, mna sijui nyaraka zenu, mtajua nyie. Jamii haina cha kufanya dhidi ya mtu huyo. Na kama ni open space, unaweza ukaambiwa ardhi hizi zote za nani? Ardhi zote hizi za serikali. Kwa hiyo anakuja mtu anapiga ukuta, basi anachukua. Mie nina waraka, wewe bakia nao sandukuni huko. Sisi hatutaki waraka, sisi tunataka eneo. Anachukua mtu kwa sababu ana nguvu. Kuna eneo moja huku Michangi, eneo la bahari bahari, kuna watu wazawa wana kila kitu cha ushahidi kwenye hilo eneo, lakini kuna mtu mmoja ana pesa, yeye hana ushahidi wote kwenye hilo eneo, lakini mpaka leo takriban miaka 3 sasa watu wanaburuzana mahakamani, wanataka wauze eneo lao, haliuziki kwa mtu huyo, haliuziki, na lina mapesa mingi. Na pahali pakishakuwa na mapesa mingi, hiyo huwa ndo shida inaanza hapo. Hii jamii Allah subhanahu wa ta'ala lazima aitie adabu. Itategemea vipi atatoa adabu yake, lakini hii jamii haiwezi kubaki salama hata siku